Niache, niache, nipishe.
Unataka nini?
Hebu pishe.
Unataka nini? Usiende kokote. Unataka nini?
Zai, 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 Zai.
Eh? Unaenda wapi mchana huu?
Naomba niache, umeona mtume wangu
Usiende kokote.
Wewe naomba nipishe. Usiingilie matatizo yangu nakwambia.
Kivipi? Kivipi? Baba panga hilo. Unajua kama utamuua yule mtu.
Umeona? Unaona mtume wangu kakimbia?
We, unataka kwenda jela?
Nipishe.
Unaanza kwenda jela?
Nipishe, matatizo yangu nakwambia. Sasa wewe fuatilia masuala yangu. Sasa ikesi utainunua wewe paka kwa mama yako nakwambia.
Twende, mimi sikuogopi, twende na mimi tena kesi naipeleka ni polisi.
Ah. Haya.
Na hii kesi naishikilia mimi.
Kesi inakuhusu.
Nakufunga wewe. Unataka kumuua mwenzio? Unataka kumuua mwenzio kisa nini? Unataka kumuua mwenzio? Leo hapa kinaumana.
Na utapata jakamoyo, watu wengi sio yataka moyo kuishi nao.
Kaka, vipi?
Nini?
Mbona kama unakimbizwa?
Nafanya mazoezi.
Yaani umeona hapa unafanya mazoezi?
Nafanya mazoezi yenu, fanya yako bwana.
He, wewe umeiba nini huko? Ah, makubwa lakini uko sijui vipi. Kachanganyikiwa nini huyu? Mtu anatoka huko anakimbia kukupuka anasema akimbizwi au kaiba. Maisha ndo haya. Ah. Yangu macho mimi.
We kaka. We kaka. We kaka. We kaka. We kaka. Hivi una akili kweli wewe? Unamwachia mtoto panga bado jipya anacheza, una akili kweli wewe?
Samahani dadangu. Sikumuona.
Tatizo.
Sina tatizo, nipo kawaida.
Una shida?
Hamna.
Mbona kama uko sawa?
Niko sawa dadangu.
Kichama lazima uti umeumbua.
Njoo.
We kaka. We kaka. We kaka. Eh. Vipi?
Fresh, niambie.
Safi, unanikumbuka?
Ah. Sema sura kama songo hivi.
Yule dada nilokukuta pale amekaa na mtoto anachezea panga.
Ah. Vipi dadangu?
Safi, mbona mapanga mkononi?
Usijali, kawaida tu dadangu.
Kawaida na mapanga mkononi kweli?
Ndio staili ya maisha ambayo nimejiwekea.
Unakumbuka jana nilikuuliza una tatizo?
Nakumbuka, lakini lipo, lakini sio sana, kawaida.
Haya, unaweza ukaniambia, maana ndo mwanzo wa kujuana, ndo mwanzo wa urafiki, ndo mwanzo wa udugu.
Mimi nadhani utajua mengi kupitia salamu yangu. Na kama hutojali pale mimi ndo nyumbani uliponikuta. Ukiwa na shida kuonana na mimi ukija pale
Mimi naitwa Mwanaidi.
Naitwa Mudi. Wengi wanapenda kuniita Mudi Mazuna.
Mudi Mazuna? Kwa nini unaitwa Mudi Mazuna?
Ni jina tu ambalo nimepewa.
Haya, poa.
Haya, asante.
Hii nini? Hii nini? Bajaji ya nani? Yako.
Nilikwambia nini? Eh? Muda wote uko hapa, nilikwambia nini?
Umeniambia nikapike.
Umeshapika?
Bado.
Umeosha vyombo?
Bado.
Muda wote uko hapo na huyo mdoli wako eh.
Mama. Lakini huyu mtoto sio mdoli.
Sasa ndo nakwambia hivi, umwache hapo uende ukapike.
Lakini mama unakosea unavyomwita huyu mdoli.
Ndo nakwambia mwache hapo uende ukapike ndani.
Alafu mama nimekumbuka kitu. Ile juzi ile akati umenituma kule gengeni, nimemwona Kamudi na babake huyu. Babake huyu anakimbizwa na Kamudi, Kamudi ameshika panga. Ila kukosa mimi nahisi angeuliwa siku hiyo. Ndio nilikuwa namgombelezea.
Ungemwacha amuue aende akafungwe.
Kivipi auli wakati ule mwanao?
Nasema hivi, na kama ningenyanyua mguu wangu kwenda, ungemwacha aende jela, esikaua.
Ah mama, lakini
Ndo nakwambia ungemwacha hapo uje upike huku.
aya.
Nyanyuka uje upike bwana we.
Ndugu yangu mambo vipi?
Fresh.
Shwari.
Shwari.
Bwana, mbona bidhaa huna hapa mzee?
Ya, sijaenda sokoni leo.
Au sio? Hii mali chungu hapa shilingi ngapi?
150.
150. Mimi nataka 10 hapa nakugia buku. Chukua kwa 100 100.
Baridi.
100 100 fresh.
Fresh.
Pilipili nao unauzaje hapa?
100 100 hizi.
Ndugu yangu kila kitu kiko juu, sio poa. Natoka kweli?
Ah. Biashara ngumu sasa hivi. Sokoni vile.
Yaani mtoto mimi nakwambiaje?
Mudi, Mudi, tulia bwana.
Yaani
Tulia Mudi. Hebu niache. Tulia bwana, tulia.
Chia panga basi.
Ama mambo gani sasa?
tulia.
Mudi kwani vipi eh? Hebu tulia kwanza.
Yule mtoto anamkuwa Mudi achie bwana Mudi tulia Mudi.
Hebu tulia, hebu tulia. Una tatizo gani wewe?
Tulia Mudi.
Eh?
Achia.
Hebu achia panga. Una tatizo gani wewe?
Sikiliza, mtoto kanifanya kitu kibaya ambacho
Tulia bwana Mudi, tulia.
Eh?
mimi sitosahau katika maisha yangu ujue.
Tulia bwana Mudi.
Sikiliza, na hapa haijaisha. Mimi nitamalizana naye.
Lipeleke.
Wewe utakuja kuchukua baadaye bwana.
Hebu tulia kwanza. Eh?
Mimi nishatulia.
Tulia bwana Mudi.
Ah, tulia.
Nipeni panga langu niondoke.
Panga lako utalifuata baadaye.
Mimi usiniambia hivyo.
Utakuja kulifuata baadaye.
Nipe panga.
Hebu nipe mimi hilo panga. Haya, tuondoke.
Alafu ni watoto masuala kuingilia kesi yangu sipendi. Sasa mtanunua nyinyi kesi. Nyinyi ndio.
Kwani vipi bwana?
Mwenyewe hata sielewi.
Wao wanapiga makali kweli ujue pale.
Ya, inaharibia biashara hapa sasa hivi.
Funga.
Nafungaje sasa hivi?
Chakwa mikosi ile.
Mpaka mida saa 10 saa 10 hivi naweza nikafunga.
Hivi Mudi wewe una tatizo gani eh? Una shida gani kwani? Mpaka unapita unapigana na mapanga eh?
Sikiliza nikwambie. Umeiona hii nyumba? Sisi tumezaliwa wawili tu katika maisha yetu. Mimi na Tausi, dada yangu. Ndo mama wa yule mtoto ambao alomkuta juzi akichezea panga.
Na Tausi yuko wapi?
Tausi amekufa.
Da, pole sana.
Nasikitika kuona Tausi alikuwa anahitaji msamaha wangu mimi. Kwa ujinga na upumbavu aliosababisha Lasmo. Na Tausi alikuwa anahitaji sana msamaha kwangu. Na alikiri makosa yake, lakini nilishindwa kumsamehe. Na hiyo ndo ilopelekea mpaka Tausi anakufa.
Ilikuwaje?
Unataka kujua nini alichonikosea mimi Tausi? Ilikuwaje? Ilikuwa hivi.
Mbona jana nimekusikilizia sijakuona rafiki yangu?
Jana niliingia hali mimi ndio kwa nilichelewa kutoka.
Ah, nimekuja nimekaa sana, nimekusikilizia sana, mbona utokei?
Eh.
Kwa hiyo nimekuletea zawadi yako ile.
Ah. Ndio sema jana sio?
Hapa hii.
Eh, wow. Nzuri. Nimeipenda.
Umeipenda eh?
Mm.
Basi ni sawa. Ndio sawa.
Asante.
Basi kama umeipenda mimi nashukuru.
Asante.
Haya, hiyo ndio ya kwako kwanza leo.
Habari zenu?
Safi vipi?
Fresh vipi?
Shwari.
Bwana samahani bwana. Kwa mfano wewe ndo unapita unamkuta mdogo wako amesimama kama hivi. Alafu wewe ndo unamgaramia mdogo wako masomo nini.
Kama sio wewe familia yako. Alafu ndo unapita unamkuta amesimama hivyo na mwanaume, sijui ungejisikiaje?
Sema bro, nini unanifuatilia sana mshikaji wangu? Na shida nini kwani? Eh?
Mimi sikufuatilii. Alafu mdogo wangu nikwambie kitu. Umri wako na mambo unayotaka kufanya mbona tofauti? Tena tofauti sana.
Yaani blaza unanifuatilia sana.
We bado mdogo. Nasikitika kuona familia yako inatoa gharama kubwa kukusomesha wewe, alafu wewe unafanya vitu vya kijinga kama hivyo. Angalia kwanza shule, alafu mambo mengine yapo. Mapenzi yapo tu mdogo wangu. Samanini lakini kwa kuwaingilia.
Una mchawi kweli rafiki yangu. Achana naye wewe, achana naye. Wewe achana. Chukua tu, chukua, achana naye, chukua tu. Eh?
Asante.
Wewe hutaki simu? Naenda kuletea zawadi hutaki? Ah, wewe mwanafunzi wewe na ajabu kweli rafiki yangu. Wewe unamsikiliza huyo rafiki yangu huyo? Hii zawadi wewe nimekupendelea mimi mtoto mzuri wewe vipi wewe? Angalia unachezea bahati. Inshallah, ngoja nikagenzio huko.
Kaka, kaka, samahani nakuomba mara moja.
Vipi?
Kaka, naenda kuchukua kitabu kwa rafiki yangu mara moja.
Ya.
Kaka, mara moja tu naenda narudi.
Sehemu gani?
Hapo tu chini mara moja narudi. Hapo tu karibu, narudi sasa hivi.
Poa. Ila usichelewe kurudi.
Rudi sasa hivi kaka. Ah, bye. Ah.
Vipi rafiki yangu kesho?
Issue gani tena jamani?
Kila siku akusahau.
Si unajua mambo mengi shule, notes nyingi za kuandika, mara mitihani. Kwa hiyo nasahau mambo ya kuandika mengi, mitihani, kwa hiyo nashindwa kukumbuka vitu.
Sasa mwanafunzi ndio inabidi uwe na kumbukumbu rafiki yangu pesa tu muda wote. Sasa mwanafunzi rafiki yangu mambo mengi kibao.
Wewe acha.
Wewe umesahau, unasahau mapema hiyo vipi? Tausi. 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 Willy. Shida hiyo.
Wewe Tausi, wewe. Wewe Tausi.
Abe kaka.
Vipi mbona unanyata?
Hamna kaka.
Kitabu ulichoenda kuchukua kiko wapi?
Nimekisahau kidogo.
Hiyo nikwambie kitu kimoja mdogo wangu.
Kaka nisamehe, nisamehe kaka.
Mimi mtu mzima sana na akili zangu.
Ndio.
Na tukifika kwenye swala la mahusiano uwaga kuzuilika na kuwaga ngumu sana, hasa kwa umri wenu kama nyinyi. Ila kwa yule mwanaume aisee, sio staili yako, hakufai. Na ukizingatia wewe mwanafunzi, masuala ya mapenzi achana nayo. Vyakula vyote vipo ndani, pika tule.
Jana Tausi.
Abe.
Mimi nakupenda sana mpenzi wangu.
Najua hilo.
Yaani nina mengi sana ya kufanya na wewe. Naomba tu nipe moyo wako.
Najua hilo mpenzi wangu. Pia natamani Niache kila kitu duniani kwa ajili yako.
Kweli?
Kweli.
Mimi nafurahi kusikia hiyo.
Alafu Rasi, nimekumbuka kwamba uliniahidi utanioa.
Yeah, kwenye mkakati. Yaani amini ninachokwambia kwamba kila kitu kitakuwa sawa, usijali. Vipi?
Hamna kitu.
Shida nini? Vipi bro?
Kwa nini? Sinaongea na wewe, unafanya nini hapo?
Alinisimamisha mara moja, kuna kitu alikuwa ananiuliza.
Alikuwa anakuuliza nini? Sinaongea na wewe.
Sasa kwani shida nini?
Siongei na wewe. Naongea na wewe. Tausi, naongea na wewe.
Ndio.
Nilikwambiaje?
Nisiwe na mahusiano na huyu.
Unafanya nini? Tausi. Tausi, nilishakwambia mapema. Nilishakwambia mapema. Lakini hukutaka kunisikia. Kila siku napiga kelele na kuambia wewe. Nisikilize, nikwambie kitu kimoja. Nilikwambia hakuna kitu ambacho kinachokatazika. Hakuna mtu ambaye anaweza kuzuia mapenzi ya mtu. Sawa, wewe ni mtu mzima, lakini nilishakwambia mapema, bora uwe na mwanaume mwingine, lakini sio huyu.
Kaka,
Nisikilize, huyu sio mwanaume. Yaani huyu sio mwanaume sahihi kwako, nakwambia. Tausi.
niache.
Wewe. Yaani wewe unanifuta mimi mkono.
Kaka, siku zote nakuheshimu. Mimi ni mtu mzima, nahitaji uhuru wangu. Mimi ni mtu mzima sasa, na haki ya kupendwa, na haki ya kupenda pia.
Nyamaza.
Blaza, usifikie huko.
Wewe.
Kaka,
Usifikie huko blaza.
Wewe.
Huko unapelekea mbali. Sasa yani kupigana.
unanipiga mimi kisa wewe mwanaume? Wewe si ulipenda na ukapendwa, kwa nini mimi sipaswi kupendwa? Sipaswi na siendi.
Ah. Si uendi, si ndio?
Basi tu.
Kwa unanikataa mimi kwa sababu ya huyu mwanaume, si ndio? Nenda. Nenda. Ila nakuahidi kama utarudi kwangu mimi ni sio Mudi.
Basi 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 usije na mambo basi. Basi basi nyamaza basi. Tajitahidi kadri niwezavyo tutamaliza mwanangu, usijali basi tuondoke tuondoke chana naye. Tuondoke.
Habari zako?
Safi, vipi?
Safi.
Vipi, mbona unarudi peke yako? Mzee wapi?
Kwanza tumeachana pale, kasema naelekea sokoni, mimi nikasema naelekea hospitali, ndo narudi sasa hivi.
Ah, hospitali nao wanasemaje? Shida nini?
Rasmi. Najiuliza utalipokeaje hili swala.
Ongea tu wewe, sio umetoka hospitali bwana. Toka hospitali unajua tujue nini kinachosumbua mwilini. Ongea tu, usiogope.
Rasmi. Daktari amesema kwamba nina ujauzito.
Nini?
Nini hujasikia? Na ujauzito wako
Sasa ujauzito unakutokea tokea vipi hapo?
unatokea vipi? Unatokeaje tokeaje hujui?
Wewe acha kunichanganya mimi. Acha kunichanganya. Ujauzito unakuja kujaje kila siku. Wewe vipi bwana wewe?
Sasa unaenda wapi Rasmo?
Shika takataka zako. Tena hizo ndio sawa.
Nini?
Nimekwambia ondoka, chukua takataka zako ondoka.
Rasmo, unajua kabisa kakangu hatanipokea kwa hali nilokuwa nayo.
Wewe kakako wewe ondoka bwana, hali hiyo mimi inanihusu nini? Ondoka.
Rasmo, unanifukuza.
Nenda bwana wewe, mimi hapa nimekudanganya tu mwenyewe kwa mshua hapa, mshua kesho tu anarudi hapa. Hamna issue.
Rasmo.
Nenda bwana hapa. Oe, nikwambia nenda.
Toka bana. Toka bana wewe.
Kwa kunifukuza mimi leo
Nimekwambia nenda bwana wewe, kwani sikufukuze nani bwana, nenda bwana, utakuongezea watu tu bila sababu hapo. Oh, mimba nini? Mimba nini? Au unababaika kwambia mjengo wa mzee nini? Mwenyewe kesho tu anarudi hapa, sio mjengo wangu.
rasmi utanikumbuka.
Mama nenda. Sawa, ushakuwa baba taifa wewe, nenda bwana. Bado kuna mambo mengine ajabu kweli hapa. Eti nini? Shani.
Unaenda wapi? Sinaongea na wewe. Sinaongea na wewe, unaenda wapi?
Kaka, unisamehe.
Usinisogelee. Usinisogelee nimekwambia.
Naomba unisamehe kakaangu.
Ulichosahau hapa nini? Nenda. Naomba toka, nenda. Hebu nenda bwana.
Najua niliteleza kakaangu, nilikosea, naomba unisamehe.
Laiti kama ungejua umekosea usingenizalilisha kule mtaani mbele za watu. Naomba toka.
Kaka, naomba unisamehe.
Usinisogelee. Sikiliza. Fanya safari, rudi tu ulipotoka.
Kakaangu, unaponifukuza na hii hali mimi nitaenda wapi?
Usinitishie hali yako. Hali gani uliokuwa na wewe?
Kaka, na ujauzito.
Unasemaje?
Na ujauzito.
Hilo jipya. Tena jipya kabisa. Bora ungekuja hivi hivi mzima kuliko hiyo hali uliokuja nayo. Nisikilize. Nenda. Ungekuja mzima kidogo ningekusamehe.
Kaka, kaka nisamehe.
Toka! Nimekuambia usirudi hapa. Na kama utarudi hapa, mimi sio Mungu.
Kwa hiyo ndo kakufukuza.
Yaani kanifukuza kabisa, yaani kama mbwa.
Basi usijali mwanangu, yataisha hayo.
Kwa navyomjua kakaangu.
Yataisha hayo.
Sawa shangazi.
Nakwambia hivi, mradi umefika hapa yataisha. Yaani yataisha kabisa, wewe wala usiwe na shaka. Karibu. Karibu. Mbona uko wima?
Niite shangazi nimekuja.
Sasa wewe unajua ninachokuitia mpaka unasimama wima. Ah, za kwenu huko.
Nzuri show.
Marahaba. Kwa nini umemfukuza dada yako?
Kwa shangazi iko ndio chonitia.
Ndo nilokuitia, ona liona dogo hilo.
Kuona wewe aliyofanya unaona madogo.
Aloyafanya nini? Wewe ulikuja hapa kusema kafanya nini? Huyu mwenzio kaja kanambia wewe umemfukuza.
Kwa haja kuambia mimi nimefukuza kwa nini?
Kasema umemfukuza kwa sababu ana ujauzito. Sasa ndo umfukuze?
Shangazi, wewe mwenyewe unajua kila kitu, jinsi mimi nilivyohangaika nayo. Kusoma nimemsomesha mimi.
Umehangaika naye. Hata kama ungemnunulia nini, sio ndo umfukuze. Kwa nini unamfukuza pale? Eh? Wewe unajua nyumba ile kajenga nani? Eh? Nyumba ile kajenga kakaangu mimi. Kwa hiyo wewe huna ruhusa ya kumfukuza huyu. Ni pale pote, ni yote pale kwenu. Uona mamlaka ya kumfukuza wewe pale?
Nisikilize. Sawa, wewe mwenyewe wewe mwanao, si kama mwanao basi mwache akae hapa.
Pale kwake ana haki yake. Pale kwako wewe ulijenga wewe ile mpaka wewe unamfukuza. Sasa nakwambia hivi, huyu umwache arudi pale akae. Kila mtu pale ana chumba chake. Wewe una chumba chako na yeye ana chumba chake. Kwa hiyo huna jukumu la kumfukuza huyu.
Ana chumba chake.
Ndio ana chumba chake.
Sawa. Mwache akakae kwenye chumba chake. Na mimi nitakaa kwenye chumba changu.
Sawa, atakuja kukaa. Ndio.
Ila tutaishi kama maadui. Yeye ana chumba chake na mimi nina chumba changu. Ishi mwenyewe Kila mtu kimpango wake, yeye na maisha yake na mimi na maisha yangu.
Sawa, mwache aishi na roho mbaya yako hiyo.
Haya, sawa. Ndio mimi na
Unamfukuza hivyo vipi? Umejenga wewe pale mpaka unamfukuza. Mtoto mdogo kama mkaanga supu. Roho mbaya tu hiyo.
Shangazi, achana naye.
Sawa basi, wala usijali mwanangu, ukitoka hapa uende ukaishi, sawa?
Sawa.
Achana naye. Umeelewa eh? Wewe mwache awe vile vile kama shetani. Mtoto mdogo anakuwa na roho ngumu.
Kaka. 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 Kaka, kila siku nakuomba nisamehe. Nimeteleza tu kaka, nimeanguka. Naomba unisamehe. Naomba nisamehe kaka. Da. Kwa nini hali ipo hivi? Nakosa amani. Kwani kaka yangu asinisamehe tukaishi kama zamani? Kwa nini? Ee Mungu, utusaidie sie tuishi kwa amani kama zamani.
Wa Damtu. Damtu. Vipi?
Habari yako?
Safi, inakuwaje?
Safi.
Shosho.
Shosho.
Vipi ndugu yangu nimemkuta huyo?
Da, ndugu yangu katoka sasa hivi hapa.
Ameelekea wapi?
Alivyotoka toka sijamuona kwa kweli anaenda wapi.
Basi Damtu sikia. Ngoja nimcheke hapo, huenda yupo maskani hapo. Sawa?
Sawa, ila kaka, samahani mara moja, naomba uketi hapa.
Naam. Vipi Damtu?
Kama unavyojua hii hali niliyokuwa nayo, kakaangu hataki hata kunielewa. Naomba msamaha kila kunapokucha. Naomba unisaidie kwa hili.
Labda nikwambie kitu. Mimi najitahidi sana. Yaani najitahidi sana kadri ya uwezo wangu dadangu. Mimi najua dadangu unavyopata tabu. Eh? Afu ndugu yetu kama unavyomjua, yani haambiliki yule jamaa wala ashikiki. Ila sema nini Damtu? Usiwaze, tupo pamoja.
Sawa kakaangu, lakini kama hii hali unavyoniona nahitaji upendo. Yeye mwenzangu anavyonifanyia kwa kweli, yaani nakosa amani.
Usiwaze dadangu. Tupo pamoja dadangu. Ila sema kama nilivyokuambia mimi Damtu, si unajua? Na wewe kuwa ile, si unajua? Yaani ile muombe msamaha, yani unajifanya kama ile kama unazimia mbele yake. Yule mwenyewe ana roho, si unajua? Atakusaidia Damtu, si unajua? Usiwaze mdogo wangu.
Sawa.
Basi poa poa.
Aya, siku njema.
Barida.
Aya. Hii hali itaisha lini jamani? Kaka, kwa nini asinisamee? Kwa nini ananifanyia hivi?
Umeona mwanangu? Basi sasa ule mchizi mwanangu tumeenda kule nini si unajua? Kigoma ndo kinapigwa kile si unajua? Kuna mtoto mmoja ndo akaleta utembo yani si unajua, akajifanya yeye mafia si unajua. Wa dakika sifuri kilichotokea.
Oya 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 player.
Vipi mwanetu? Kama kawaida.
Nakuaje mwanangu? Kwa mudi vipi?
Kama kawaida.
Sio kali. Oya vipi dogo?
Kama kawa.
Ile ile mwanangu.
Hapo kitaomba kama mkono unakuja
Ile ile.
Ah, unajua mwanangu mambo ya mavyuma nini, si unajua namna gani?
mwanangu. Hapo mbaya.
Inakuaje mwanangu?
So, ai wala hatari bwana.
Linafagilia nondo hilo.
Ndugu wangu ndo toka ulipoenda kule tena ile mazingira yako hata ndugu zako tukumbuki.
Ile timu bwana mbona nao ndio maana unakuta kwa mtaani. Malipo yangu hajanipa vizuri. Si unajua mazingira bwana.
Ah. Sema mwanangu tuachane na hayo. Oya mudi vipi?
Kama kawaida poa sana.
Sio kali mwanangu. Da mwanangu nimepita hapo mtaani, mazingira yako sijakukuta, si unajua?
Ya, nimetoka mida si mirefu sana. Nilikuwepo pale Mboi, nilikusikilizia sana.
Si unajua nimefika pale mwanangu, da. Sister nimemkuta
Hayupo vizuri uko vipi?
Yaani upo kwenye mawazo. Unajua? Sema nini Mudi? Unafeli Mudi.
Mbona mnachanganya wanetu?
Mudi wewe unafeli. Yaani kwa hiyo hadi leo mwanangu, yani dogo hujamsamehe mwanangu kukuomba kote msamaha mwanangu.
Afeli vipi? Oa mdogo wangu.
Sana zingua vipi mwanangu? Mimi
Mdogo wangu vipi? Mbona depo gani unaletea hizo?
Mudi, kwambie kitu mwanangu, wewe mtu mzima, afu tatizo lako yani atakage ambaye ukweli. Mimi nikiko ndo hilo, nikikuelekeza ukweli mwanangu le una panic yani.
Oa. Ukweli wapi? Mimi naona unanizingua kwa sababu gani mdogo wangu?
Na kuzingua vipi?
Wewe tatizo nini?
We mdogo wangu umekabidhiwa banda unataka ujifanye unamiliki paka kuku, si ndio?
Kwa hiyo mwanangu amekuwa hayo sasa hivi, uongo?
Umezingua bwana. Oya wewe, mambo mengine mimi naona wewe unafuatilia
Yamekuwa hayo bwana.
Hebu nipange mwanangu imekuwaje?
maisha yangu.
Sikiliza mwanangu jamaa. Unajua sister yake yule sinamjua.
Namjua ndio.
Mwanangu kaligalambua yule. Yaani mazingira ile naenda huko watu ile jaza.
Acha bwana.
Unajua? Sasa anti alikuja pale mazingira akaongea ongea ya kuisha. Kuisha huyu mwana kumbe leo alikuwa hajakunjua kivile. Shangaa leo napita pale mwanangu da mtu ananilalamikia tena bado mwanangu kisanga kipo vile vile. Sasa huyu mtu gani mwanangu?
Sasa mwanangu kama mazingira
Oya, sema nini mwanangu?
Ah, Mudi sikiliza.
msamehe kweli mwanangu
Unanirushia bwana mdogo wangu.
Sio kukurushia we mwanangu, mimi nakuelekeza babu.
Mohamed.
Oya we, maisha yangu mimi utafuatilia vipi mdogo wangu?
Kwa hiyo leo mwanangu mimi unanikataa.
Unazingua, unafeli.
Wasikize mwanangu, wasikize
Nazingua vipi sasa?
Wewe unajua ule mimi kanikosea nini? Wewe unajua?
Mohamed, sikiliza. Mohamed sikiliza.
Oya, sikiliza mwanangu, shua au sio?
Sikiliza.
Sikiliza.
Oya.
Mtoto anachokifanya yeye, si unajua? Yaani anataka ile anaitawale, si unajua?
Sema kama mazingira sister kakosea, inabidi wewe msamehe mwanangu, sio mazingira kama hayo.
Afu mtoto wenyewe, yani mtoto wenyewe mimi namuweza vizuri tu mtoto, mimi nakwambia. Si unajua?
Au vipi?
Mtoto
Oya.
Oa, tulia, tulia.
Mohamed tulia.
oya,
Tulia oa.
Tulia Mudi.
Oa Mudi, sikia mwanangu.
oya,
Oa tulia mwanangu. Mudi vipi mwanangu?
oya, niache, niache.
Oa hivyo oa.
Niache tena ujue. Oya na wewe niache.
Oa kausha bwana Mudi bwana. Oa mbona oa.
Oya, wewe mwanangu wewe utakuwa ucheze mpira kabisa ujue.
Oa Mudi. Basi bwana. Sasa bwana Mudi.
Oya tembea.
Oa Mudi.
Oya, wewe ndo kabisa mdogo wangu. Nini bwana mnanifuatilia maisha yangu wanangu.
Mohamed
Tusifuatiliane bwana.
Wewe vipi babu wewe?
vipi?
Hiyo jao hiyo.
Angalia mwanetu wewe vipi kicha wetu? Au sasa nenda kushinda mwanetu.
Ah, maisha hayo.
Maisha gani mapanga maskani rafiki yangu? Ndipo tumeboy zamani kweli mambo hayo rafiki yangu.
Sema mwambieni mwanenu mwanangu, sio urefu ule ajikutelee, mazingira yake anaweza.
Mwenye baridi tu.
Wewe poa tu Mudi.
Kaka.
Unasema
Kaka, mimi ni binadamu. Kila siku naomba msamaha. Kwa nini hupeti kunielewa?
hivyo unataka mimi niongee vipi? Kila siku niongee nini? Kila siku nitaongeaje yale yale?
Lakini kakaangu, wewe ndo kakaangu, wewe ndo kama baba yangu, wewe ndo familia yangu. Unadhani unavyonifanyia hivyo, nani mimi atanionyesha upendo zaidi yako? Kwa nini unifanyia hivyo kakaangu?
Wewe ulinionyesha mimi upendo. Kwa ulichokifanya siku ile ulinionyesha mimi upendo.
Kaka, hayo yote yamepita. Kwa nini tusiangalie mbele? Kama kutokea ishatokea. Kaka. Kaka nisaidie. Kaka. Kaka.
Tausi.
Kaka.
Tausi.
Kaka.
Tausi.
Kaka. Kaka umenisamehe.
Nimekusamehe dadangu, nimekusamehe mdogo wangu.
Kaka. Kaka. Kaka, nisamehe kakaangu.
Nimekusamehe, sikiliza. Ndiyo nimekusamehe Tausi.
Umenisamehe.
Ndiyo nimekusamehe mdogo wangu.
Umenisamehe kakaangu.
Nisikilize.
Kaka, nisaidie.
Ngoja basi nitafute msaada hapa. Msaada!
Kaka nisaidie.
Msaada! Ah, sikiliza, nisubiri.
Kaka, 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 kaka.
Nisubiri nikaite bajaji. Nisubiri nakuja.
Brother, brother, vumilia bwana. Wewe mwanaume, kazi ya Mungu haina makosa. Ndio hivyo bwana brother. Imeshatokea, huwezi kuzuia. Simu. Halo. Mimi mdogo wake hapa. Yaani Mudi sasa hivi hayupo katika hali nzuri kabisa, ndio maana nimepokea mimi. Ndio kama alivyokuambia. Msiba upo kwa shangazi yake. Sawa, mjitahidi mje kwa sababu sisi tupo wachache hapa, afu wadogo. Popo.
Vipi kijana, mbona umejinamia mpaka sasa hivi? Hmm? Sikia, hebu jikaze kwanza. Wewe unajua mtoto wa kiume. Najua jinsi gani unaumia. Ila hebu jikaze, unasikia? Jikaze, wewe mtoto wa kiume, najua jinsi gani unavyoumia. Mwenyewe naumia vile vile, inabidi ujikaze. Ndio sasa kakutoka. Ila kumbuka una mtoto ambaye anakuangalia wewe. Wewe ndio uliyebaki tegemeo lake. Hmm? Hebu acha kulia wewe. Sikia? Acha kulia.
Kaza. Kaza moyo.
Mimi siwezi.
Najua, najua, najua.
Siwezi.
Sasa hivi ndio najua una uchungu, msiba unaumiza. Hata mimi mwenyewe naumia. Ila lakini kuwa hivyo, huu ndo wakati wa wewe kusimama na kumpigania yule mtoto. Mdogo wako akuachia mtoto, inabidi wewe ndo mlee, ndo baba sasa hivi, wewe ndo mama. Sasa unavolia hivyo rafiki yangu.
Siwezi. Siwezi. Unajua kabisa sisi tulikuwa wawili tu, mimi na Tausi.
Sikia Mudi, najua. Najua, najua. Hilo nalifahamu fika. Yaani najua ni jinsi gani unaumia. Yaani najaribu kuvaa kiatu chako, naona kabisa kinitoshi, ila sisi ni wanaume. Unajua? Yaani ndio maana umezaliwa mwanaume, inabidi upambane. Muangalie yule mtoto jinsi gani ana survive chini yako.
Kinachoniuma zaidi, dadangu alikuwa anahitaji msamaha wangu. Nakuja kumsamehe na kuacha
Najua, ujue kila kitu Mungu ndo anapanga, unajua. Sisi tunapanga yetu naye anapanga yake.
Chali Tausi kaondoka, lakini kaniachia mtoto mchanga.
Sasa huu ndio wakati wa wewe kuonyesha fadhila na kuonyesha thamani ya msamaha wako kwake. Unabidi wewe ndio usimame kwa yule mtoto. Eh? Mpiganie yule mtoto. Unasikia? Yule mtoto ndio kakuachia, lakini pia ni kama zawadi kwako. Huwezi jua baadaye atakuja kuwa nani. Anaweza kaja kukusaidia baadaye yule. Lakini kulia. Sawa? Sikia bwana Mudi. Hebu jikaze bwana, jikaze, sawa? Najua ni msiba unauma, ila mjikaze. Sawa, sisi watoto wa kiume bwana, unatakiwa kuwa hivyo bwana. Sawa Mudi? Kaze basi. Hebu acha kulia. Sawa.
Nimekuelewa.
Ya, jitahidi tu. Hivi vumilia tu rafiki yangu. Sawa. Sawa. Acha hizo bwana, hebu acha kulia. Sawa. Poleni sana.
Vipi turubai nilokuagiza kule vipi?
Ah, turubai linakuja. Kuna vijana nimewachia kule wanakuja na muda si mrefu.
Baridi.
Sasa ngoja nikae hapo. Kidogo tunasubiri subiri. Pole sana. Tunazika hapa au nyumbani kule?
Nilivyoongea na shangazi, nahisi kila kitu kitamalizia hapa. Poa Hamisi. Toeni vitu ndani, mikeka mikeka nini toeni. Unaweza watu wakaja. Hivyo ndio ilivyokuwa.
Da, pole sana. Na mtoto yuko wapi?
Mtoto huwa anamwachaga na Zai.
Zai ndo nani?
Zai ni mtoto wa shangazi yetu. Ndio yule ambaye nilikuhadithia alikuwa akinipotea.
Da, pole sana.
Asante. Ashazoea. Unaweza kukaribia hapa.
Da.
Odi. Odi.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante, kwa saizi.
Safi, karibu.
Asante.
Karibu.
Asante, tunaweza kuongea hapo.
Hapa.
Samahani lakini hapa tu.
Karibu ndani.
Amna, tukae tu hapa tuongee.
Sawa.
Ni saizi.
Safi.
Ah, mimi hapa kuna kitu kimenileta.
Ndio, kitu gani?
Kuna siku nilikuona unagombana na Mudi. Nilitaka nijue tatizo ni nini. Maana naona mnagombana, mnakimbizana, mnashikiana mapanga, alafu nilikuona wewe unakimbia.
Kwa hiyo nitaka nijue tatizo ni nini.
Mudi kwani nani yake?
Mimi Mudi ni rafiki yangu sana tena sana tu.
Ah, dadangu Mudi mimi nina ugomvi naye mkubwa sana. Mudi bana, yule mtoto anaelewa na kwangu.
Yaani ni wakwako kivipi yani sijaelewa.
Yaani mimi kuna makosa nimeshakosea kwa Mudi. Mudi yule mtoto nimemlea ni wa dada yake ambaye mimi ndio mhusika baba yule mtoto.
Ehe.
Nimemhudulia yule mtoto. Kwa hiyo kila ninapojitahidi kutaka suluhu mimi na Mudi, ninachokiambulia kwa Mudi ni vurugu, ndo kama vile yani kila tunapokutana mimi na yeye, kila nikijaribu hata kumwomba samani, vurugu tu inakuwa vile. Kwa hiyo nashindwa jinsi ya kupata mwafaka na Mudi. Hilo ndo tatizo kubwa mimi na Mudi vile.
Basi sawa, haina shida. Maana naona mambo ya maugomvi, mnagombana, mnashikiana mapanga na kuona unakimbia. Unajua sio mambo mazuri. Kwa ndio maana nikakufuata hapa ili nijue wewe na Mudi mna shida gani, kati ya wewe na Mudi tufikie suluhisho, muelewane.
Ukifikia huko, ukisuluhisha jambo, mimi mwenyewe dadangu nitakushukuru kweli yani kwa sababu
Basi sawa, nimekuelewa, nitasuluhisha ili wewe na Mudi ya mambo mkae, tukae, tuongee, tuyamalize.
nitashukuru mimi dadangu.
Ah, sawa.
Nitashukuru kwa hilo. Kama ndo hilo lilokuleta unataka kunisaidia, mimi nitashukuru sana.
Basi sawa, mimi nitaongea na Mudi, haina shida.
Haya, nashukuru. Haya, karibu ndo nyumbani hapo.
Ah, asante.
Haya, karibu tena.
Haya, poa.
Ndio baba.
Leo nimekuita hapa na jambo moja nalisikia hapa mtaani. Hivi wewe unagombana nini na Mudi?
Mudi kubwa, yaani kikubwa cha baba ni ujana. Jana tu linikumba hapo. Mudi yule dada yake yule alikuwa na ujauzito. Yake ndio.
Ujauzito wa kwako.
Mimi niliukataa ujauzito, ndio hivyo Mudi mtoto alivyozaliwa yule dada yake amefariki. Mudi alikuwa analea, mimi nilikataa na kuhudumia.
Kwa hiyo wewe kipindi chote hiki bila kunieleza mimi babako, ulikuwa unategemea nini sana sana?
Hamna baba, mimi niligafilika tu.
Sasa na ndio maana Mudi anakuchukia wewe kwa sababu ulichokifanya sio cha ungwana. Wewe unafikiri ulichokifanya kizuri? Na ndio maana Mudi hakupendi wewe. Lakini sio tatizo. Kukimbia tatizo bwana sio tatizo, na kukimbizana na mapanga. Hapa kilichobaki ni kukabiliana na tatizo. Sijui umenielewa?
Mimi nilikuelewa baba.
Ehe. Kwa hiyo sasa tulikabili tatizo na wala sio tulikimbie.
Sawa sawa.
Ehe. Tutakaa naye, tutazungumza naye, litaisha.
Endelea.
Unafanya nini? Unapika au?
Napika na nachota maji.
Ah, sawa. Ah, niletee maji ya kunywa mwanangu. Kwa hiyo bwana, Jumamosi shamba kule.
Ndio.
Ile miti yetu ile tuliyopanda pamoja na mimi nilienda wiki iliyopita ile.
Ndio.
Kwa hiyo uende na wewe.
Hamna shida, nitakwenda mimi Jumamosi hiyo usema. Nitakwenda mimi kuangalia.
Hamna tatizo.
Sawa.
Mudi, nimekuja hapa niongee na wewe ili niwapatanishe kati yako wewe na Rasmo. Sijui unanielewa?
Ushaanza kunizoea.
Maanishi hivyo Mudi. Eh? Wewe ushapambana, tena ushapambana sana kumpambania yule mtoto tangu yuko mdogo. Eh?
Lakini na wewe mwenyewe unajua kila kitu kuhusiana na yule.
Mudi, achana na hayo yalopita.
Ah.
Nishaongea na Rasmo, kashakubali kila kitu. Eh? Mudi, kwa nini unashindwa kuelewa? Mbona Rasmo anataka kuja kuomba msamaha leo kesho?
Sasa kimemshinda nini kuja kuomba samahani?
Tatizo ni wewe Mudi. Kimuona unamkimbiza na mapanga eh? Achana na hayo Mudi, eh? Yalopita ashapita. Eh? Mimi nakuonea huruma, shapambana sana tena sana.
Sawa. Talifanyia kazi swala lako.
Sio talifanyia kazi. Eh? Hilo sio swala tena la kulifanyia kazi. Mudi, eh?
Inabidi tukae na Lasmo na wewe tukae tuongee, hayo mambo yaishe. Sijui unanielewa? Alafu kingine mimi sikitaki
Nini ukitaka?
kutembea na mapanga.
Sasa hii swala la panga tena hiyo swala lingine. Yaani hilo sawa sawa kumwambia mlinzi aache kutembea na kirungu.
Kwa hiyo wewe kutembea na mapanga hayo, ukiona na mwenzio huko unamkimbiza na mapanga, wewe ndio unaona maisha mazuri eh?
Sawa, mimi nimekuelewa.
Haya, poa, mimi naondoka.
Kwa hiyo
Kwa hiyo nini?
utakuja baadaye.
Pata muda.
Oh.
Baba.
Naam.
Mdada nilikuelekeza ambaye yupo karibu na Bwana Mudi. Mdada mwenyewe ndio huyo.
Aha. Karibu sana mwanangu.
Shakaribia
Karibu sana. Shukuru kwa ujio wako kuja kuyatengeneza haya ambayo uliyoyasikia na yanayoendelea sasa hivi. Mimi nina imani kubwa kufika kwako wewe tutayatengeneza, maana nasikia huyo mtu haingiliki huko, lakini kupitia wewe mimi nina imani kubwa tutaenda na tutakaa naye, tutaongea naye, yatakwisha.
kabisa. Yaani baba, kuhusu hilo niachie mimi kila kitu.
Ndio,
Kitaenda sawa. Yaani baba, hilo wewe, hilo niachie mimi.
sawa. Nitashukuru sana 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 mwanangu. Nataka tukae tuyajenge yaishe, maana yake mimi hapa sichagui, sibagui, atakayenizika simjui, huenda huyo ndo akunizika mimi.
Umjui kabisa
Au sio? Kwa hiyo mimi nakutakia kila la heri
kabisa. Yaani ondoa shaka tena, ondoa shaka kabisa. Yaani niachie mimi kila kitu.
mwanangu.
Sawa.
Mimi mwanangu, ninasema hapo tumelimaliza hilo, tukubaliane hivyo, kesho tukalifanyie kazi maana hii dunia.
Sawa. Haya baba, kwa hiyo mimi naondoka. Kila kitu kesho tutakiweka sawa.
Haya sawa, haya sawa mwanangu.
Ah, jamani, kwa lini?
Vipi tusindikize?
Haya sawa.
Amna, wewe pumzika tu.
Eti eh? Sawa. Haya poa baadaye. Sasa baba.
Naam.
Mimi naingia ndani.
Wewe bwana, ingia ndani.
Eh.
Mimi nipo hapa kidogo, nataka niende kwa mzee Kibua hapo.
Eh.
Kuna mambo yetu tutafanya.
Sawa baadaye.
Namfuta.
Mudi,
Naam.
nilikwambia nitakuja na mgeni. Mgeni ndo huyu hapa mzee, baba yake na Lasmo.
Za nyumbani ni safi shongo.
Salama, habari za hapa? Mara kwema.
Kwema, karibu.
Asante sana. Huyu ndo Mudi.
Naam.
Vizuri sana. Bwana Mudi, mimi nimekuja kwa taarifa ambazo nazozipata huko mitaani pamoja na huyu mama alivyokuja, alichonijulisha hapa kwako wewe kuna damu yangu mimi.
Naam.
Kwa hiyo ndo nikaona moja kwa moja nije ili tukae tuzungumze mimi na wewe, tuliweke sawa jambo hili. Ndo kilichonileta
Mzee, sijakuelewa. Na damu yako vipi?
mimi.
Sijakuelewa. Nifafanulie vizuri mzee wangu.
Lasmo amezalisha mtoto hapa, kwa hiyo na wewe Bwana Mudi ndio mhusika wa hilo swala, ndio leo kilichonileta.
Mzee, hapa hakuna damu yako. Na laiti kama hapa kungekuwa na damu yako, mwanao asingekataa akiwa na mimba. Na nilimwambia mapema kabisa, nilimwambia mapema, lazima achana na dadangu. Dadangu anasoma, achana na dadangu. Lakini yeye kaishi naye, kamtia mimba alafu akamkataa.
Mudi, na ndio maana Mudi, hebu kwanza tusikilize.
Nisikilize, nisikilize niongee, nisikilize.
Na ndio maana tukaja hapa na mzee ili tukae tuongee tuyamalize, alopita shapita.
Na ndo nisikilize. Kamtia mimba dadangu. Anatoka hapo, anakuja anamkataa. Na hiyo ndio kwa sababu na chanzo ya mimi kugombana na dadangu. Na hiyo ndio kwa sababu vile vile mpaka mdogo wangu kufa, kwa sababu ya mimba na ujauzito ambao alomtia mwanao na akamkataa. Mzee, hivi ungekuwa wewe ungekubali? Nimemlea huyu mtoto kuanzia mtoto mchanga mpaka alipofikia.
Leo hii mwanao eti anataka aje kuchukua mtoto kwangu. Kweli wewe ungeweza mzee wangu?
Singekubali, na ndio maana Mudi leo nimekuja kwa ajili ya makosa yake kijana wangu aliyoyafanya. Kwa hiyo mimi ujio wangu nataka haya Mudi, mimi na wewe tuyatengeneze,
Tuangalie yajayo,
tuangalie yajayo, yaliyopita si ndwele, sasa tugange yajayo. Najua jinsi ulivyo na uchungu Mudi, najua.
Laiti kama ungekuja wewe mapema, yasingefikia huku. Haya yote yasingetokea. Wala tusingepita tunakimbizana mimi na Rasma.
Narudia tena mwanangu Mudi, wewe ni sasa na mwanangu sasa na rasmi. Lakini iko vipi? Nimeambiwa habari hizi juzi tu, juzi tu, hata wiki hayana.
Sawa.
Lakini kwa hekima na busara nikaona bora ni jaribu kukaa na huyu mama baada ya kuyapata vizuri, na wewe ni mtu wake wa karibu, mnaongea vizuri.
Kwa mzee ulikuwa unasemaje?
Mimi nilichokuwa nasema, kwanza utusamehe, umsamehe kijana mwenzio kwa sababu alikuwa ajui analotenda, kwa kuchelewesha haya, maana angeyafanya toka huko siku za mwanzo, saa hizi tungekuwa tushayamaliza. Sasa ninachokiomba, kunielewa kwangu, tuyatekeleze haya yaishe,
wote tuwe wamoja, tuelewane, tusikilizane.
wote tuwe wamoja. Kama huyo kiumbe yupo basi
Yashapita ndio yashatokea.
Sawa. Mzee nakuelewa. Mtoto wenyewe ndo huyu.
mtoto ndio huyu. Sawa sawa. Anaitwa nani?
Ni
Ni
Nilha. Naitwa na babu.
Ni njoo kwa babu.
Nenda kamwamkie babu.
babu yangu kabisa. Anafanana na mjomba. Kwa kiba. Subhana. Haya bwana Mudi, kuna habari hizi za kama huduma huduma hivi na nini, tunafanyaje?
Ugoli mzee wangu. Kwa hilo ondoa shaka.
Naam.
Ndoa wasi. Mimi huyo mimi mwanangu.
Naam.
Mama yake huyo na mimi baba mmoja mama mmoja.
Naam.
Kwa hiyo kwa hilo usijali mzee wangu.
Basi mimi nashukuru sana. Nashukuru sana.
Naye utajua.
Sawa tu.
Basi ngoja nikamchukulie nguo.
Sawa. Haina taabu. Bwana mjukuu wangu kabisa huyu.
Yaani tena mpole.
Unamuona? Au sio?
Nakakua huyo.
Akakua. Yaani safi sana. Hawa watoto wetu wa sasa hivi hawa, yaani wanapoteza damu sana.
Sana.
Lakini sijui kutokujitambua, sijui kwa sababu gani. Kweli mtu
Ndo yani ndo walivyo vijana wa siku hizi yani.
unapoteza damu yako.
Mtihani mtupu.
Mtihani, mtihani wa Mwenyezi Mungu. Lakini damu nzito kuliko maji.
Sana, tena sana.
Amepatikana.
Tena sana.
Amepatikana, nashukuru sana.
Kabisa.
Alau ndio hivyo, mtoto ameshakuwa mkiwa, lakini
Yani.
tutamlea kama yeye mjomba wake aliweza kujitahidi mpaka kafikia hapa.
Atakuwa tu.
Ameshakuwa huyu, Mungu mwenyewe.
Kabisa.